Hey, mambo vipi? Latian Kira hapa, your neighborhood coach, Pixellab coach, that is. Karibu sana kwenye Pixellab 101. Kama umeshapita kwenye ile page yetu pale ya utangulizi, maana yake tayari unafahamu kwamba leo tunaenda kutengeneza buttons, zile buttons ambazo zinaitwa call to action au CTA. So kama mnavyoona tayari niko hapa kwenye Pixellab application. Na kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kwamba ile button sio kubwa kama hii canvas tulionayo hapa. Hii canvas tulionayo ni aspect ratio 1 by 1, lakini canvas ambayo tunahitaji ni 2 by 1 aspect ratio yake. Kwa hiyo kitu cha kwanza tutafanya ni kwenda kwenye size, vile vidoti vitatu pale juu kulia, click hapo image size, and then unaona pale juu pameandikwa 1 by 1 aspect ratio. Tutakuja hapa, sisi tunataka iwe 1080 by nusu yake. 1080 kigawanya kwa mbili unapata 540. Imechapia 540. Unaona juu pale pamebadilika, pamesema ni 2 by 1 aspect ratio now. Kwa hiyo baada ya kuhakikisha hilo liko sawa, just say okay, unasema okay, and then you have that canvas. Unaona hata mtazamo look yake imebadilika. So that's step one. Then we go to layers, hapo juu kulia tuna lock na ku mute hii kwanza, tutakuja kuifuata baadaye, na click ndani kokote hapo. Na kitu kinachofuata hapa, kama unakumbuka, kuna ile button moja ambayo tulishare pale kwenye Telegram group, ilikuwa na ki shape cha kibegi cha kufanyia shopping hivi, kina Olympic sign kama viduara viwili hivi, kimeandikwa shop now. Kwa hiyo we gonna kick off with that. So kitu cha kwanza tunaenda kufanya ni kwenda kwenye hii button ya tatu chini kutoka kushoto, hii hapa. Hii hapa itaturuhusu kupata vitu kama shapes, kwa sababu tunachotaka ni shape. Kwa hiyo uta click hiyo shape, tavuta na upande huu, labda something like that, maybe a little bit like that. And then hapa chini hapa unaona pameandikwa radius, tunaweza kuisukuma hii mpaka 100 ili kupata hiyo duara, hiyo style ya duara. And then baada ya hapo inabidi tuchague rangi sasa. Kwa hiyo tutakuja chini, unaona hapo palipoandikwa fill pako 100%, opacity 100%, and we choose our favorite color which is this blue here, ambayo ni brand color for Pixellab. And then after that tunasema okay tu, boom. Kwa tukishasema okay, tunasogea hivi kutafuta button inaitwa au tool inaitwa relative position, this guy here. And then tunachofanya, hii inatusaidia kuweka katikati, katikati kwa maana ya vertical na kwa maana ya horizontal. Kwa tuna uhakika kabisa hapo tuko center ya canvas yetu au hiyo sehemu tunayodesignia. Tukishajiridhisha hivyo, ni just say okay. Then baada ya hapo tunaenda kwenye layers, tunatakiwa kulock ili tusije tukaigusa tukaitingisha bahati mbaya. Tutabonyeza kikufuli and then tutatoka kwenye layers, and then tutaclick hapa ndani kokote tu ili kuiachia. So that's step number one. Natumai tuko pamoja mpaka hapo. So step number two, inatakiwa tuiduplicate hii shape tulionayo. Kwa tutarudi kwenye layers, tutaiclick. Unaona nikiclick inakuwa na mstari wa blue kuonyesha kwamba imeshikwa au ndio layer inayodili nayo. Nikiclick hii new text, unaona kuna mstari wa blue umetokea, ila kwa sababu tumezima jicho lake hatuioni hapa mbele usoni kwetu. Kwa hiyo tuna click ile shape and then tunatoka kwenye layer, unaona iko selected sasa hivi, and then tunabonyeza hii button imeandikwa copy kwa maana ya kuduplicate. Boom. That's it. Ukishai copy, unakuja huku mwisho kabisa kushoto wameandika edit, click hapo kwamba tunataka kuedit hiyo shape.
Kitu ambacho tunataka kufanya cha kwanza kabisa ni kubadilisha rangi ili tujue ipi ni ipi. Kwa tutakuja hapo tutaipa white color. Unaona sasa hivi inaonekana vema zaidi. Then baada ya hapo tutapunguza size kidogo, something like that, au maybe like that. Nafikiri hiyo iko poa. Kwa hiyo tukisharidhia na hiyo size tunasema okay, boom. And then kama unakumbuka inabidi tui position kwenye relative position hapa. Tui position tuhakikishe horizontal inalingana na ile mama yake yule wa nyuma kule, boom. Ehe. Now inabidi turudi nyuma. Hapo hapo tuko tayari, tunasema okay. Now inabidi tuje kwenye hii position. Tulikuwa hapa kwenye relative position, tukaweka center horizontally. Sasa hivi tunakuja kwenye position, and then inabidi hapa tuweke labda pixels 10. Ninachoiambia hapa ni kwamba nataka kila step nitakapobonyeza kwenda kulia uende pixels 10 kulia, something like that. Au kupata uhakika zaidi, we can always zoom. Unaweza kubonyeza ile alama ya zoom pale juu, hiyo hapo, and then kwa kutumia vidole viwili I can pinch in, and then nikatumia kidole kimoja kuslide kuhakikisha kwamba kweli nafasi niliyoacha ni nafasi takikana. Nafikiri inabidi turudi kushoto like pixel moja hivi, kama pixel moja hivi. Kwa hiyo nitapunguza hizi pixels afu tarudi kushoto kidogo au mbili, something like that. I think that looks good. So tukiridhia hilo tunasema okay kama kawaida. And then kama mnavyokumbuka, lazima uende layers, lazima uilock layer yako ili usije ukaigusa bahati mbaya and then ukapoteza, ukaanza kuiarrange tena upya ukajichosha. Then baada ya hapo tunatoka kwenye layers, tunarudi hapa kwenye namba hizi za zoom. Tukiclick hizo namba za zoom inarudi kwenye 100%, and then tuna click hicho kibutton cha zoom ili turudi hapo tulipokuwepo mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi hapo tulipo ni kwamba nikiclick kokote kwenye canvas hapa ndani, boom, tunaweza kuona kabisa button yetu inafananiaje. So natumaini mpaka hapo tuko pamoja. So step inayofuata sasa hivi hapa ni tunatakiwa tuje tukate mitaa hii hapa hii. Tubakie na hichi kipande cha huku, hichi kinabaki, hichi kinaondoka, au sio? Kwa hiyo that's what we're supposed to do right now, ili tupate robo ya hiyo piece ambayo tutakuja kuweka ile shopping cart yetu. Kwa hiyo okay, nilikuwa nimetumia hiyo draw kuchora hiyo button hiyo, kuchora ule mstari hapo. Nafikiri unaweza, okay, you can always undo. Siku nyingine inaweza kukusaidia. Naona huu undo, undo, cancel. Okay. So tutakachofanya hapa sasa hivi tutaenda kwenye layers, tuta click ile button yetu ya juu au ile shape yetu ya juu, then tutatoka kwenye layers and then tutatafuta tool moja inaitwa eraser au aka kwa Kiswahili kifutio. Kwa hiyo iko hapa, this guy right here. And then baada ya kumclick huyo jamaa tunaletwa hapa. Sasa pale juu pale tool ya pili kabisa hiyo, ukibonyeza hii, unaenda tena tool ya pili ambayo ina square. Unaona kilichotokea, tunapata kitu kama ni selector hivi, ni kama mouse yako ya kwenye simu. Kwa tutakachofanya, tunashika hapa chini kulia, tunavuta kabisa ili ijae, na pale juu tunapandisha kabisa ili ijae, and then tunaipush huku mwisho kabisa hiyo selector, kwa sababu hiyo sehemu nyekundu yote ndio sehemu ambayo tunaenda kuifuta. Kwa hiyo unaona kabisa mpaka hapo ni uongo, kwa hiyo inabidi turudi mpaka mitaa hii hapa. I think we are good hapo. Kwa hiyo tukisharudi mpaka mitaa hiyo, ile button ya pili kutoka mwisho kule ndio itatusaidia ku remove upande mwekundu. Kama tunataka ku remove upande mweupe, maana yake tutatumia button ya mwisho kabisa. Kwa hiyo sisi tunatumia hii hapa. Umeona nilivyobonyeza kilichotokea, and then baada ya hapo tunasema okay, kile kitiki pale juu. Boya. So we have that. Na kwa sababu shape yetu tumeilock, Naweza nika click pembeni tu kokote kwenye canvas yangu and then inabakiwa na kitu kama hicho hapo. So far so good. I think we are together on this one mpaka hapo tulipo. Then baada ya hapo inabidi tu import ile shape au icon inayokuja kukaa hapo kwenye hicho kibox cheupe. Kwa hiyo tutaenda kwenye kijumlisha pale juu hapo, then tutasema import from gallery hapo. Hapa tumefika kwenye gallery. Sasa tutaclick hii hapa. Hii ndio tunataka kutumia pale. Exactly. This baby right here. Kishafunguka hivi inatuthibitishia kwamba ni transparent, and then tunasema okay kwenye kitiki hapo chini, and then that's it. It's very big, I like it. Kwa hiyo kama ni kubwa kiasi hicho, utaenda kwenye tool inaitwa size au relative size. Huyu jamaa hapa. And then tutasema tunataka tumlete awe mdogo mpaka 10. 10 is not bad. Let's see how it's gonna look kwenye 10 size. Then tutasema okay. Then tutakuja kwenye relative position and then tutaiweka horizontal sawia. Then tutasema okay. After tafuta ile position ya kawaida ya kumove step by step, then tutapush labda 15 pixels mpaka hapo. Hapo naiambia kwamba kila nitakavyobonyeza mshale wa kwenda kulia uruke pixel 10, actually 15. Naiambia kwamba uruke pixel 15 kwenda kulia. Kwa hiyo unaona hizo ni 15, 15, 15, 15, tunaendelea kusogea. So that's too much, inatakiwa iwe center. Tutarudisha pixel moja, then labda mitaa hiyo hapo au hiyo hapo. Sema okay, tuone inafananiaje. Boom. Yes, something like that. Ila naona kama bado kubwa sana. Come back here, click it, toka kwenye layer, go to size. Let's make it like 8. 1, 2, maybe 8. Boom. Then position, rudisha kwenye pixels, rudisha kwenye pixel moja, then maybe something like that. Sema okay. And then tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kubadilisha rangi. Kwa hiyo tutatafuta color. This tool here inaitwa color, tutaiwasha. Default color ni red ya Pixellab. Kwa hiyo siku zote ukiwasha color utaona imechagua red moja kwa moja, lakini sisi tunajua tunataka hii ya blue ambayo ndio brand color yetu. Then tutasema okay. Then after that tutaenda kwenye layer, tutailock, tutatoka kwenye layer, tutaclick kokote. I think this is good. Now kilichobakia hapa ni text. Kama mnakumbuka kwenye layer tuliificha ile text yetu hii hapa yenye kijicho, this guy here. Kwa hiyo tukibonyeza huku kushoto kwenye vidotidoti vingi huku, nikibonyeza bila kuachilia inajisqueeze hivyo, and then naweza kuipandisha juu ya kila kitu. Kwa hiyo nikishaipandisha hapo juu, nitakuja kwenye canvas ili kucontrol text au typeface au typography, inabidi tubonyeze A. Tukibonyeza A tunapata tools zote ambazo zinadili na text. Kwa hiyo tutaenda kwenye kitu cha kwanza, color. Let's change the color into white ili tuweze kuiona. Choose white. And then sema okay. Bado sioni, nafikiri hatujawasha jicho. Yes, tulikuwa hatujawasha jicho. Washa jicho hapo. Then boom. Now baada ya kuchoose color, I'll suggest we go for the font. Font imeandikwa AB, this guy here. Tutashuka chini, tunatafuta font moja inaitwa Bebes au Bebas. I don't know how you say this. Where are you? Kuna font nyingi sana humu ndani. Ila inabidi ujue font gani unaitafuta kwa ajili ya kitu gani. This guy right here. Kwa hiyo huyu ndio mwamba wa buttons au hizi CTA, call to action. Sema okay, and then twenzetu kwenye size.
Ambayo ni hii TT. Let's make it something like that. Mia, yes, mia sio mbaya. Let's say okay. Come to position relatives, this guy tumweke center kabisa, and then sema okay. Then tutafute ile position ya kawaida, tuta click hapo, and then hizo hizo 6 pixels tunaweza tukamove mpaka, tunaweza kupunguza moja maybe hapo, then tutasema okay, and then tutaenda kwenye layer. Tumesha lock hii hapo. Okay. Kwa sasa hivi tunataka kuiedit hii ili iseme neno letu, isiseme new text, tunatakiwa iseme shop now, shop now. Kwa hiyo tutaenda kwenye edit, tutasogea huko nyuma, hicho kipenseli kimeandikwa edit, tuta click hapo, tutaenda kwenye maandishi, double click, and then tuta type ya kwetu. Yes. Baada ya kutype tutasema okay, boya, and then that's it. Kisha sema okay, na click kokote kwenye canvas yetu, kwa sababu hii layer au hii shop now iko locked tayari. Tukiclick tutaiona vizuri kabisa. Na basi baada ya hapo tumemalizana na hii kazi. Hapa cha kufanya ni kufanya maamuzi kwamba je, unataka ikiwa transparent au unataka ikiwa na background fulani ya rangi fulani. Kwa hiyo ili kupata background tutaenda kwenye hii tool ya pili kutoka mwisho, this guy right here. Huyo hapo, huyo mheshimiwa huyo. Tukibonyeza hiyo tool, unaona tools tulizopata hapa. Ya kwanza kabisa inaitwa color. Ukienda kwenye color hapo, I have two options, nina color and then nina gradients. Kwa hiyo naweza nikachagua gradient, inakuwa kitu kama hicho, au nikachagua color kisha nikachagua rangi moja, maybe white, then nikasema okay. Au naweza nikasema nataka ikiwa transparent, nataka kuexport ikiwa transparent. Kwa hiyo nitabonyeza hii button ya pili hapo. Kwa sasa hapa tukiexport inabidi tu export kama PNG file au PNG format. Kwa hiyo namna ya kusave, kwanza inabidi tu save project yetu. Naenda kwenye hicho kialama cha kama flash hapo, and then save project. Taita labda shop 1. Kwa hiyo taita shop 1, then tutasema okay. Kwa hiyo tumesha save kama project, lakini hatujasave kama image sasa, ambayo ni transparent, ili baadaye tukaitumie kwenye poster zetu au kwenye website yetu au kwenye banner zetu zozote zile ambazo tunatengeneza au kwenye vipeperushi. Labda badala ya kuandika shop now ulitaka kuandika namba yako ya simu, na badala ya ile icon pale ya kibegi cha shop labda ulitaka kuweka kile kimkono cha simu au WhatsApp, ile icon ya WhatsApp au Telegram. Kwa hiyo it's up to you man, what you do with it, it's up to you man. So tuna save kama image ambayo ni transparent. Tutaenda kwenye kile kidude chetu cha kusave kibutton, and then tutasema save as image. Now this is important right here. Naomba ujali sana tunachoenda kufanya hapa. Kuna option save kama JPEG, itaenda kule, ingawa hata hujachagua background, lakini itaenda na background nyeupe. Lakini ukisave as a PNG itaenda ikiwa na transparency, translucent wanasema kwamba itakuwa yani ni button peke yake, unaweza ukaiweka juu ya background nyingine yoyote kwenye kitu chochote kingine ambacho utakuwa na design baadaye, kama ni poster, kama ni nini. Tutakuja kujifunza huko mbeleni wakati tuna design posters, tutakuja kutumia these buttons ambazo tunazitengeneza leo. Kwa hiyo tutaona zaidi na zaidi kadri tunavyosonga mbele. So that's what you do. Kwa hiyo tunaona aspect ratio yetu pale ni 1080 by 540 au 540. Nasema to save to gallery. Boom. Done. Naona image saved. That's it. So that was call to action button number 1. Let's see if we can do another one.